Naam, taarifa kubwa kutoka katika jeshi la polisi asubuhi hii hapa tunaambiwa kwamba watu watatu wameuawa pale Tabora kwa tuhuma za mauaji. Wanasema watu hao waliuawa baada ya kutuhumiwa kuhusika na mauaji ya Sagali Masanja mwenye umri wa miaka 62 na kisha kukata viungo vyake vya mwili ambavyo walikutwa navyo kwa mganga ambao walikimbia. Watu watatu wameuawa na kisha kuchomwa moto na wananchi wenye hasira kali kwa tuhuma za kumuua kisha na kumkata sehemu za siri pamoja na titi Sagali Masanja mwenye umri wa miaka 62. Tukio hilo ambalo limetokea Novemba 14, yani siku ya jana, katika kijiji cha Machehe katika wilaya ya Nzega mkoa wa Tabora. Waliouawa ni Masumbuko Ngasa mwenye umri wa miaka 33, Shilinde Kaseko mwenye umri wa miaka 30 pamoja na Sana Maganga mwenye umri wa miaka 66 ambaye ni mama mzazi wa Shilinde. Akizungumza na gazeti la Mwananchi, kamanda wa polisi katika mkoa wa Tabora Richard Abwao amesema kwamba chanzo cha mauaji hayo ni imani tu za kishirikina. Abwao amesema kwamba usiku wa kuamkia Novemba 14 mwaka huu, yani siku ya jana, mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Sagali Masanja mwenye umri wa miaka 62 alifariki dunia baada ya kukatwa na panga sehemu mbalimbali za mwili wake, kisha wauaji hao wakamkata titi moja la kushoto na sehemu za siri na kutokomea kusikojulikana. Hata hivyo, kamanda huyo anasema baada ya mauaji hayo kutokea, wananchi wa kijiji hicho walianza kuwafuatilia wauaji hao na kufanikiwa kuwakamata watu wawili ambao walifanya mauaji hayo wakiwa na mama mmoja mganga wa kienyeji ambaye alikuwa akiwazindika kwa kuwaosha dawa ili wasikamatwe katika kijiji cha Seki, wilaya ya Nzega katika mkoa wa Tabora. Baada ya wananchi kufuatilia na kuwakamata wale wauaji, walikutwa na titi moja la binadamu na sehemu za siri pamoja na vitu ambavyo waliiba baada ya kufanya mauaji hayo, ikiwemo begi la nguo la marehemu, ambapo wananchi wenye hasira kali walijichukulia sheria mikononi na kuwaua kisha na kuwachoma moto wote watatu, amesema kamanda huyo. Katika hatua nyingine, Abwao amesema kwamba baada ya jeshi la polisi kufika katika eneo la tukio baada ya kupata taarifa kutoka kwa wananchi, walifanikiwa kuwakamata watu watatu ambao wametuhumiwa kuwatuma watuhumiwa wawili ambao ni Masumbuko Ngasa mwenye umri wa miaka 33 pamoja na Shikinde Kaseko mwenye umri wa miaka 30 kwenda kufanya mauaji hayo. Waliokamatwa ni Lucia Mabula mwenye umri wa miaka 36 ambaye ndiye aliyewatafuta wauaji na kuwalipa shilingi 200,000 tu kwa mchezo huo, na chanzo kikiwa ni imani za kishirikina kwamba mwanamke aliyeuawa katika kijiji cha Mahene alikuwa ni mchawi na kwamba alimloga mtoto wa Lucia aliyefariki kwa kutumbukia ndani ya kisima mwaka wa 2023. Wa pili ni Mackenzie Mabula ambaye ni mume wa Lucia mwenye umri wa miaka 49 na watatu ni Ramadhani Kurwa mwenye umri wa miaka 38. Watuhumiwa wote watatu wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya kuchukuliwa hatua kali za kisheria, ikiwamo kuwafikisha mahakamani kujibu tuhuma ambazo zinawakabili, amesema kamanda huyo. Hata hivyo, kamanda Abwao amesema jeshi hilo linatoa wito kwa wananchi wachache ambao bado wanaendekeza imani za kishirikina kuacha mara moja kwa kuwa zimekuwa zikisababisha madhara makubwa kwa binadamu. Amesema tunatoa wito kwa wananchi wachache ambao wanaendekeza imani za kishirikina katika mkoa wa Tabora na kuachana na tabia hizo kwa sababu ni imani potofu ambazo zinazoongozwa na uongo mwingi, lakini pia zinasababisha madhara makubwa katika jamii. Mfano, zimesababisha mauaji ya watu wanne pamoja na wengine watatu kushikiliwa, alisema kamanda huyo. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea Tabora, kule Arusha tunaambiwa mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema katika kanda kaskazini Godbless Lema ameuomba radhi watu wote ambao amegombana nao katika kipindi cha uchaguzi wa chama hicho na kutaka waanze upya. Aidha, amekemea vurugu ambazo zimejitokeza katika uchaguzi wa viongozi wa chama hicho ngazi ya mkoa wa Arusha, Akiwataka wanachama wa chama hicho kulinda nidhamu ya chama kwa wivu mkubwa. Msingi wa kauli hiyo anasema ni kile ambacho kimetokea usiku wa kuamkia siku ya Alhamisi Novemba 14 katika uchaguzi wa chama hicho, ambapo baadhi ya wanachama waling'aka na kumtuhumu Lema kuvuruga uchaguzi huo. Lema ameyasema hayo baada ya kumaliza kwa uchaguzi huo, ambapo kabla ya kuhitimisha ilitokea hali ya sintofahamu baada ya baadhi ya wanachama kuanzisha vurugu, huku akidai kwamba uchaguzi huo umegubikwa na rushwa. Pia makada hao wamemtuhumu Lema kuwapambania baadhi ya wagombea akitaka washinde. Katika maelezo yake baada ya uchaguzi kumalizika, Lema alisema wote nyie mnafanya kazi kubwa sana. Anakuambia wale wote ambao mimi tumegombana nao kipindi hiki chote, naomba mnisamee sana kabisa, mnisamee, tuanze moja. Lakini wale ambao wamekuwa ni watovu wa nidhamu pale chini, mimi sina uhakika kama huu ukumbi tutapewa tena. Matusi yalikuwa ni mengi sana pale chini, udhalilishaji ulikuwa ni mkubwa, alisema Godbless Lema. Mwenyekiti huyo amesema ni muhimu sana na nidhamu kulindwa ndani ya chama na atakayekiuka achukuliwe hatua kuanzia ngazi ya wilaya hadi katika majimbo, na kutokana na kazi hiyo kuwa ya kujitolea, wana wajibu wa kujitolea kwa nidhamu kubwa. Ni bora tuwe na watu 10 wenye nidhamu kuliko watu 1000 wasiokuwa na nidhamu. Mkishindwa kulea nidhamu katika chama hiki, chama kitapotea kabisa, alisema Lema. Mbunge huyo wa zamani wa Arusha katika mji ametolea mfano mkubwa kabisa katika chama cha CUF pamoja na NCCR Mageuzi chini ya uongozi wa Augustine Mrema marehemu kwa sasa, na baadaye kuhamia TLP, mwenyekiti wa UDP John Cheyo, na ambapo amedai vyote vimepungua nguvu. CUF ilikuwa ni chama kikuu cha upinzani NCCR, mnakumbuka jamani, Lyatonga Mrema alikuwa akipita barabarani, wamama wanatandika kanga, majani pamoja na nini. TLP leo haipo kabisa. Cheo UDP anasema kuna kipindi kanda ya Ziwa ukitaka kufanya ushirikiano wa kisiasa lazima umuone John Cheyo. Lema amesema chama hicho kimejengwa kwa gharama kubwa na kimepitia misukosuko mingi, ila bado kiko imara kwa kutokana na watu wengi kuwa na matumaini nacho, lakini nidhamu idhibitiwe.